Lakini Ziki walikuja na option ambayo nimeona ni very, very reasonable na ambayo ni nzuri. Tutaka tufanye nao kazi tu za kawaida, lakini ikaja tu idea ya kufanya album. Ndiyo maana mimi na Ziki tumeweza kuwaletea album. Kings Music na Ziki imeweza kuwaletea album ni kwa sababu ya kufanya partnership. Makubaliano yetu yaliswitch, tulikubaliana. Wengine tunakuwa tujafikia kwenye makubaliano. Yes.
Yo, Alikiba, naitwa Once More, nipo ADTV Online.
Eh?
ADTV Online.
ADTV.
Yeah, microphone iko hapo mbele. Swali langu ni moja tu.
Eh.
Kwanza hongera kwa albamu. Lakini swali langu linakuja hivi, baadhi ya wasanii wanakuja na album, lakini ukisikiliza album unakuta kuna baadhi ya ngoma zaidi ya tatu nne tayari zishasikika way back.
Asante. Eh.
Sasa kwa upande wako nilikuwa nataka utujuze sisi waandishi wa habari pamoja na mafans ambao wanakufuatilia. Kwenye hii album tutegemee kila track ambayo itapatikana kwenye album ni mpya
Haujawahi kuisikia?
au hujawahi kuisikia kitu kaa hiyo?
Yes. I'll tell you something. Kwa sababu nyimbo pia nazo ni kama zinatakiwa zijulikane ziko wapi. Unapotoa album, nimeingia katika mfumo wa album. Album yangu imeanzia kwenye Infidel. Sijui umeelewa? Album yangu imeanzia kwenye Infidel, that's why umeona nimeanza kutoa bumper to bumper, bumper to bumper kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Umeelewa? Lakini album yangu ina nyimbo 16. Mpaka sasa hivi nimetoa ngapi? 4. Hivi kweli 4? Wewe ndio ulomtajia jamaa. Eh? Ngapi mpaka nimetoa Infidel? Infidel Saluti. Hivyo. Sawa. Umeona sasa 16. Kwa hivyo bado nina nyimbo 13 ambazo hazijasikika, si ndio? So zile siwezi kuzitoa nje ya album. Lazima zionekane kabisa kwamba hizi ni za album. Ndio maana unakuta zile nyimbo zingine unaziweka watu waelewe tu, lakini vile vile kunakuwa na bonus ya nyimbo ambazo unahisi kama nikiwapa watu watasikiliza, wataenjoy na nini, ili uweze kuzipata kwa wakati ule, kwa sababu nyimbo ukisikiliza hivi hivi unalipia. Sasa mimi ninapokupa kuna album nakuwa nimekupa bonus, it means kwamba utasikiza for free. Let's say labda nyimbo kama Mbio. Mbio nikisema niweke katika album yangu nakupa kama bonus, kwa sababu ukimiss kusikiza Mbio utasikiza album yangu, basi Mbio utaipata. So that's how it is. Lakini vile vile nyimbo ziko 13, ni nyingi sana, zinakutosha. Kuna watu wanafanya album nyimbo 8, 9, 10, lakini mimi nimefanya 16, kwa hivyo nadhani inatosha sana. Yes.
Kutoka kwenye gazeti anamalizia ni gazeti la Mtanzania, right?
Ah, karibu.
Naitwa B Kubwa Masai. Yeah. Swali langu kwanza kuhusiana na tour.
Ndio.
Alikiba, una mpango wa kufanya tour nje ya Afrika?
Eh? Yes, B kubwa.
Haya, pia tunajua mapokezi ya Song Song imekuwa ni makubwa sana, lakini hatujaona video. Labda video tutarajie lini video itatoka? Na pia kwa kuongezea,
Subiri kwanza nikujibu hili. Video ipo. Na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, umeelewa eh? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tunachokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
okay, labda nilikuwa nataka kujua kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe kwa hapa Tanzania, si ndio?
Yes. Collab. Collab.
Yeah. Lakini hizo collab zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi
Collab.
Muda mwingi sana yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kings Music na nani, labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea collab kuweza kufanya nao collab?
Okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album Bi Kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wangu wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na Alikiba na nyimbo na Alikiba. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nilifanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka Alikiba tuko live kwenye YouTube mbalimbali ikiwemo Millard Ayo, Bongo 5, Global na wengine.
Kwa hivyo watu wananiona sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Sasa hivi na kuna mashabiki zako kutokea Kenya wana wenyewe wameuliza maswali huko. Naomba niswakatili kupitia live ya Millard Ayo kuna maswali matatu.
Sawa.
Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje.
Yes.
Akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine. Kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Ni samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa eh? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu walikuwa wanawapenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote unaimba ukiwa umelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukishaingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyo ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Ya, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, na anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Kuna tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday dear Bichwa, happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Tungesalimia kidogo waandishi alafu tumalize. Karibu.
Asante. Asante. Habari zenu everybody. Mi naitwa Arun Nagar, ni mwenye kampuni ya Ziki Media. Tunashirikiana na wenzetu ALIKIBA hapa. Nafurahi sana and I'm really happy that the album is finally ready na tuko tayari kabisa.